Yeah, DJ, asante, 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 asante DJ. Yeah.
Irudie hiyo.
Tunarudia, tunarudia, tunarudia. Moja, mbili, tatu, twende. Yeah. Basi, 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 basi.
Leta hapa ni kuwakabidhi jezi za michezo ambazo tuliona shule hii ina uhitaji huo, na sisi kupitia huduma ambazo tunazitoa na kile ambacho tunakipata kurudisha kwenye jamii ambao wana uhitaji wa kile ambacho wanakihitaji kwa muda huo. Hivyo basi sisi tukaona ni vyema tuweze kutimiza hitaji lenu ambalo lilikuwa ni vifaa vya michezo. Kwa hiyo vifaa vya michezo tumefanikiwa kuwaletea leo, ikiwa ni jezi za netball, jezi za volleyball, jezi za basketball, lakini pia wavu wa volleyball, mpira wa volleyball, mpira wa netball na mpira wa football. Kwa hiyo vifaa vyote hivyo kwa pamoja tutaenda kuwakabidhi leo hapa hapa shuleni, ikiwa ni kuimarisha afya na kuboresha zaidi huduma za michezo ambazo mnazifanya hapa shuleni. Na sisi kupitia benki ya CRDB tumeona ni muhimu sana tukafanya hivyo katika kuimarisha mahusiano yetu pia. Hivyo basi tutaenda kuwakabidhi, ambako sasa sisi tutafarijika zaidi tukiona watoto wanaendelea na michezo, na sisi pia bendera yetu ya CRDB ikiendelea kupeperuka.
Na michezo, yes, kupepea.
Asanteni.
Asante.
Zaidi ya kwamba tunaleta vifaa vya michezo, pia tunataka watoto wawe na mentality ya utunzaji wa akiba kuanzia wakiwa shuleni mpaka wanapokuja kuwa watu wazima. Tunataka wawe na wasiachwe kufahamu nafasi ya taasisi za fedha kwenye maendeleo yao, kwa sababu baada ya siku watamaliza shule, wataanza kufanya vitu vya kujitegemea na vitu ambavyo vinahitaji kujiunga na taasisi za fedha.
Yes. Niangamiza shule.
Na pia kuna wakati mwingine tulikuwa tunasoma, wakati sio tunasoma, unasoma kitu kwa nadharia tu, lakini wewe mwenyewe hushiriki kwamba kuna akaunti za kuweka akiba, za kufanya nini, kuna NIB na vitu vingine.
Yes. Yeah. Kwenye kuimplement.
Lakini unakuta unasoma tu, lakini unaona kama jambo ambalo halikuhusu. Lakini sasa tunataka kizazi kinachoanza sasa hivi kianze kujenga tabia ya kuweka akiba na kuwa na malengo mbalimbali ambayo yanakuhusisha kuwa mtumizi mzuri wa pesa. Maana pesa tunasema ni scarce resource.
Yes.
Kama ni scarce, lazima uweze jinsi ya kuhakikisha hicho ulicho nacho unakitumia vizuri kwa kutimiza malengo yaliyo mahususi. Yes.
Yaani mashine ipo. Kwa hiyo mtoto akiwa na nani, akiwa na mahitaji analeta kadi.
Mahitaji. Ndio.
Kwanza ana request kwa sababu haruhusiwi kuwa na hata shilingi 500 yani bwenini au mfukoni. Kwa hiyo anamiliki kadi tu. Kwa hiyo anachotakiwa kama kiatu kimeharibika, labda anahitaji sijui mahitaji yale ya shule, analeta kadi. Akileta kadi anapata kibali kule, anaenda kwa mkuu wa shule, anafika anaweka kadi yake, anatoa labda shilingi 2000. Akitoa 2000 tunachukua risiti na kadi yake tunamrudishia huku, hela iko huku. Ina maana tutatoa huku hela tunaenda kumnunulia kitu chake Tunamrudishia. Kwa hiyo anamiliki kadi, amiliki pesa.
Pesa, sawa kabisa.
Kwa nini tumefanya hivyo?
Mm.
Sasa hapa hakuna wizi. Kwa sababu mtoto ili akavunje tranka ya mwenzake, ili sio akafanyaje, ina maana anatafuta hela.
Mm. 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 Kuna ushawishi fulani. Mm.
Yani hela huwa ina ushawishi.
Mm.
Lakini sasa ataenda kuchukua kadi, atatoaje hela?
Mm.
Kadi haina nani, kwa hiyo nani udokozi au hizo tabia hazipo. Lakini kitu kingine, kwa nini tuliamua kuwa na watoto wawe na kadi? Kwa sababu watafanana maisha.
Mm.
Yaani mtoto mwenye uwezo mdogo ambaye kwao wana maisha ya chini kabisa, mtoto mwenye maisha ya kati na mtoto tajiri kabisa, baba yake anaweza akampa milioni 1, 300,000, 200,000 ya pocket money.
Mm.
Wote watakuwa wanafanana kwa kitu hiko kimoja, wote watakuwa na kadi. Yaani haijalishi mimi kadi yangu ina 5,000, mimi kadi yangu ina 100,000, mimi kadi yangu ina 500,000. Wote watamiliki kadi. Kwa sababu zikiwa keshi, sio hapa anakuwa na 500,000. Kwa hiyo huyu ana 500,000, alafu huyu hapa ana 200.
Mm.
Kwa hiyo anakuwa anamuona yule.
Mm.
Lakini tukiwa wote tuna kadi, wote tunafanana, yani tunafanana.
Mm. Yeah. Kabisa.
Yani hakuna mjanja hapo, wote tuna CRDB card.
Eh. Mm. Mm.
Tukienda kutoa na uzuri sio matumizi yako vitafunwa, yani vitafunwa havizidi.
Mamonitor pia eh.
Tukisema huwa ni 500, 500. Kwa hiyo mwenye 100,000 atatumia vitafunwa vya 500, mwenye laki ngapi?
Eh. 500. Eh.
Kwa hiyo nasaidiwa tukifungua shule mko chap kweli kweli. Yaani kwanza mkiona selection, yani kitu kinachonishangaza wao mkiona tu selection.
Mm.
Madam tunakuja. Na nafikiri kwa form 5 mmewachukua wote. Kwa sababu benki nyingine zingine makamu zimekuja.
Ah, jambo jema. Eh. Kuja ni mbili.
Nafikiri wakati wanakuja tukipiga hodi tena huko kwenye 1 2 3, naamini mtakuja kwa sababu mpo na sisi, na tukikutana na changamoto yoyote tukipiga simu mnakuja kwa ajili ya kusolve changamoto za kadi.
Amina. Sawa kabisa. Eh. Mm. Shukran. Shukran. Yes.
Na hata kama tukiwa hatuna changamoto huwa mnakuja kuuliza tunaendeleaje. Yaani hamjawahi kutuacha.
Yes. Amina.
Kwa hiyo tunawashukuru meneja, Mungu akubariki.
Amina. Amina. Tubariki sote.
Kiongozi Mwanahamisi, Mungu akubariki.
Amina, amina.
Karibuni Shinyanga Girls.
Asante sana.
Asante sana. Okay.
Hiyo ndo alipo sasa. Rushiana mpira. Yeah. Yeah, safi sana. Yeah. Wow. Makofi kwao. Yeah. Tulieni. Adui
Ukigusa beti nashtuka,
Bana hapa, bana. Ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ngazi.